2023, moja ya fumbo ambalo watu wengi wameingia nalo mwaka huu, sana sana kwa wale wapenzi wa kabumbu, ni kumuhusu Feisal Salum, Fei Toto. Na hii ni baada ya yeye kuandika waraka kuonekana kwamba ameachana na klabu yake ya zamani Dar es Salaam Young African, kwa tamko ambalo alilitoa yeye mwenyewe na kulipost kwenye page yake ya Instagram. Sasa kumekuwa kuna fumbo baada ya yeye kuonekana kwanza wiki iliyopita kuonekana anaondoka Bongo, na kawa anaonekana tayari amefika sehemu ambayo yeye alikuwa anasema anaenda kuanza majukumu mapya. Na aliandika, alhamdulillah, nimefika salama tayari kwa kuanza majukumu yangu mapya. Akawa amenukuu na baadhi ya vifungu vya Qur'an akasema, na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango. Aliandika hivyo akiwa ameambatanisha na picha akiwa yuko kwenye ndege. Lakini pia akaja akaposti video akiwa anaonekana anafanya mazoezi gym. Lakini leo ameposti akiwa yuko anafanya mazoezi na akiwa yuko na kocha mmoja maarufu sana anaitwa Kocha Nick au Coach Nick, ambaye huyu jamaa anaonekana kama huyu jamaa ni professional coach au unaweza kaita personal, anaweza anakufundisha mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hapa ameonyesha akiwa anamfanyia mazoezi Feisal Salum Abdallah na akiwa anaonekana anafanya mazoezi mbalimbali. Lakini pia ukiingia kwenye page ya Coach Nick utaona ameposti video ya Feisal akiwa anajinoa, akiwa anajiweka sawa. Na hii ni huko maeneo ya Saudi Arabia ndiko ambako inadaiwa yupo. Na hii bado haijasemekana wazi yuko wapi, lakini kubwa tu ni hiyo location ambayo mwenyewe ameshare kwenye picha akiwa anaonekana anafanya mazoezi ya viungo. Hili naweza nikasema ni fumbo kwa sababu mpaka sasa hakuna mtu yeyote ambaye amethibitisha Feisal Salum kwamba amesaini kwake. Azam yuko kimya, lakini Yanga pia wakiwa wanakanusha kwamba bado ana mkataba nao.